Maiki zenu. Eti wewe mganga.
Katika vilabu vyote vya Dar es Salaam, mimi naitwa Buda Ponza. Buda Ponza. Hivyo vilabu ulivyovijua Dar es Salaam, Yanga, Simba, kuna wachezaji mimi ugali wangu wamekula. Mimi ni kwa mwenyekiti wa Mogo Sports Club, timu ya sita. Kuna mtu anamjua Fred Felix Minziro? Unamjua eh? Ugali wangu amekula.
Amekula ugali wako.
Yusufu Ambwene, ugali wangu amekula. Aliyovunjwa mguu na Amasha, ugali wangu amekula. Father Idi Pazi, ugali wangu amekula. Mkango anapika jioni anakwenda mpirani, mimi nilikuwa mwenyekiti wao wa Mogo Sports Club. Mmenielewa watoto wangu? Haya, kocha wa KMC, ugali wangu amekula.
Nani huyo?
Pazi, mmenielewa? Ugali wangu amekula. Hazishi Kondo anaitwa, ugali wangu amekula, kocha wa KMC. Mkango anapika jioni anakwenda mpirani. Sasa Simba, ukipotelewa na mtoto wako nchi nzima, ukisikia mtoto kapotea sijui nini sijui nini. Sasa hivi Simba yeye ndio amekusanya watoto wadogo ili kuimarisha timu ya Simba. Simba itaendelea vizuri kabisa sasa hivi, na kila mtu atazungumza, huyu anasema hili, huyu anazungumza hili, huyu anazungumza hili, lakini Simba anajaribu kuweka heshima yake. Mimi kwa nini nipende Simba? Napenda Simba kwa sababu nafikiria kazi aliyofanya mamangu. Mamangu ni miezi 9, nimemnyonya mwaka mzima. Kwa hiyo niheshimu.
Na michezo mitatu, alama 9, goli.
Naam, na huyu hapo, huyu hapo, huyu. Naam, na tunamuona HASHIM Ibwe akiingia jijini Dar es Salaam, akiwasili hapa bandari ya Dar es Salaam hapa Posta.
Matokeo yamesadifu kile ambacho kimetokea, na kwa ukubwa wake ni jambo la kujivunia kuona timu yetu imecheza vizuri. Fortunately hakuna injury yoyote ambayo tumeipata kama timu, na mwisho wa siku tumerejea Dar es Salaam na kila kitu kimekwenda vizuri.
Okay, labda unadhani kwamba ni ubora wa Simba ndio umedhihirisha hivyo au shida ilikuwa nini kwa Azam FC?
Kwamba
Ubora wa Simba ndio umeamua matokeo au shida ilikuwa nini kwa Azam?
mimi tangu jana nilisema timu yetu imecheza vizuri na wao walicheza vizuri na hali halisi ilienda vile ambavyo imetokea, sio? Timu kama timu overall ilifanya kila ambacho kilitakiwa kufanyika necessary. Technical bench ilifanya kila kitu necessary ambavyo kilikuwa kinatakiwa kufanyika, na mwisho wa siku tumeangukia hapo ambako tumeangukia. Nafikiri mliona scenario ya goli la kwanza, scenario ya goli la pili. Kwa hiyo kuna nyakati ambazo zinafika sisi hatuna kitu tunaweza kufanya. Tunachobaki ni kucheza tu mpira wa miguu. Tumepoteza mechi ya kwanza kwenye mechi 6 ambazo tayari tumeshacheza. Hatujali. Tumeshapoteza mechi moja kwenye mechi 5, sio? Kwa hiyo sio kitu ambacho kinatuumiza kwa sababu tunajua tunaweza bado kusekiwa nafasi za kutosha. Tunaweza kwenda kucheza mechi nyingine na bado tukapata matokeo mazuri ambayo yatatufikisha ambako tunaenda.
Kituo kinachofuata ni Kigoma dhidi ya Mashujaa.
Yeah.
Unazungumziaje?
Tumewasili kwanza salama Dar es Salaam, tunashukuru Mungu, ni jambo la kujivunia. Na timu inakwenda kupumzika saa hizi, lakini usiku mkali tutakutana airport majira ya alfajiri, Mungu akipenda, pakikucha tunaanza safari ya kuelekea Kigoma, na tunatarajia kuwasili Kigoma kesho majira ya saa 2 asubuhi. Tutacheza mechi yetu tarehe 29. Tukimaliza mechi hiyo tunaondoka hapo hapo kwenda Ruangwa kupitia Mtwara, tunakwenda kucheza dhidi ya Namungo, alafu tunarejea nyumbani kwenye hayo mapumziko mafupi mpaka ambako tutaambiwa kwamba mechi yetu na Dodoma inachezwa wapi, lakini tunafahamu kwamba tunacheza Dodoma dhidi ya Dodoma Jiji kwenye mechi inayofuata.
Naam, Ibwe, referee ndo amehukumu mechi yenu dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Of course mechi inaamuliwa na referee siku zote, na ndio maana mimi hata baada ya mchezo niliwapa pongezi marefa. Walifanya kazi nzuri, walicheza vizuri, walifanya kitu kwa nafasi yao, na mwisho wa siku imekuwa hivyo. Kwa hiyo there's nothing we can do. Ilikuwa wakati mzuri kwao, ilikuwa wakati mzuri kwa wapinzani.
Na wapongeza, walikuwa na mechi nzuri, walistahili kushinda na ilikuwa hivyo.
Mnawaendeaje Mashujaa? Maana yake kituo kinachofuata ni Mashujaa.
Mashujaa wana timu nzuri sana na nafikiri wakiwa kwao wanakuwa lethal sana. Mechi ya mwisho kama nakumbuka vizuri walicheza dhidi ya Pamba wakatoka sare, sio? Kama nakumbuka vizuri walitoka nyuma magoli 2-0 wakaenda wakapata sare ya magoli 2-2. Kwa hiyo ni timu ya kwenda kwa tahadhari sana, kwa caution, hasa wakiwa kwao wana timu nzuri. Na sisi tutakwenda tit for tat kwa sababu tunajaribu kuitengeneza timu ili ikusanye alama tatu muhimu kwenye kila mchezo, hususan kwenye raundi ya kwanza, ili tuweke sehemu nzuri zaidi. Kwa hiyo the more una secure alama za kutosha kwenye raundi ya kwanza, ni the more unakuwa safe kuelekea ndoto zako za ubingwa kwa raundi ya pili.
Ongea na mashabiki wa Azam kuelekea mchezo wenu unaofuata.
Nadhani kilichotokea Zanzibar kimeshaisha. Ndio jambo la kwanza. Tukiendelea wote kubaki kwenye mechi ya Zanzibar ya Simba, hatutaenda mbele huko ambako tunaenda. Kwa hiyo tunahitaji kufocus kwenye mechi zinazofuata. Support yao ni kubwa na tunahitaji kuipata zaidi. Inshallah tutakuwa na wakati mzuri sana na mwalimu, kwa sababu kwa muda mfupi amekuwa na timu na amekuwa kwenye ubora, kila kitu kitakamilika.
Okay, shukrani.
Shukrani sana. Thank you.
Mike.
Tumekuletea msuli huu kwa msuli umeuacha Zanzibar. Msuli umeuacha Zanzibar. Kwa hiyo sisi
Inazidi kugrow, inazidi kwenda juu. Maana yake ni nini? Simba Sports ya mwaka huu ina malengo makubwa ya kuchukua ubingwa wa ligi kuu. Hizi ni indicator ambazo zimeanza mapema kwa sababu ya upana wa Simba Sports Club na aina uongozi uliopo na wanachama. Sasa hivi tunaongea lugha hii, tunaongea lugha moja. Ndio maana Simba anafanya vizuri kwa kipindi hiki.
Performance ya Ateba kila mechi ana score.
Yule sasa hivi anaonyesha ukubwa wake. Sio huyo tu. Kuna mtu mwingine hakucheza jana, naye angeonyesha. Yani Simba sasa hivi ina kikosi kikubwa. Ateba kaonyesha ukubwa wake, uwezo alionao wa kuweza kufanya kitu kikubwa zaidi kwenye pichi ya Amani. Ile imedhihirishia. Walituambia mechi sisi na Waarabu tutatoka, tukawadhihirishia mechi ya Azam, wakasema mechi ya Azam tutatoka, na jana tumeshinda. Sasa hivi hawana la kusema tena. Tunamtaka next, tunamtaka mwingine anayekuja tarehe Oktoba huyo. Huyu tunaenda kumhukumu siku hiyo.
Unaiona Simba ya maziwa na asali imesha imarika.
Ishafika, hakuna sehemu ambayo ina mchungaji afu ikashindwa. Mimi nishawaambia mimi sio mchungaji wa taifa. Mimi ni mchungaji wa Simba Sports Club. Simba Sports Club ndako kwenda mpaka nje ya nchi. Mimi nitasafiri kwa ajili ya kazi hiyo. Ili Simba izidi kupata nini? Izidi kupata ushindi. Ndio maana ushindi unaoona huu una mambo mengi ndani yake. Na mimi mwenyewe nikiwepo. Kuna kazi kubwa naifanya. Mimi kwa mara ya kwanza nimeenda Zanzibar. Nimeenda Zanzibar kwa sababu ya ushindi. Ushindi umepatikana, nimezunguka uwanja mara 7 kwa sababu Simba ipate ushindi. Kwa hiyo mwaka huu tumezamiria kuchukua ubingwa. Mwaka huu tutachukua ubingwa kabla ya wakati. Mechi 3 kabla Simba atachukua ubingwa wa ligi kuu.
Tuweke bayana mambo gani hayo?
Mambo gani kivipi inajulikana. Sasa hivi Simba haiendi kwa sababu ya uwezo walionao. Simba inaenda sasa hivi na maombi. Mchungaji yuko ndani ya Simba Sports Club safari hii. Hii miaka miwili kwa sipo. Mwaka huu nimekuja special. Ndio maana timu inakokwenda mimi nakuwepo ili Simba ishinde, na Simba inashinda. Na mimi nikwambia Simba inashinda, weka beti tu, unaenda kupata hela.
Kumbe kuna watu wanacheza nje ya uwanja sasa hivi.
Ya, mpira unachezwa nje ya uwanja, ndani watu wanaenda kuhitimisha tu. Kwenye pitch siku zote watu wanaenda kuhitimisha, lakini ndani ya uwanja, nje ya uwanja ndio watu wanamaliza kila kitu. Kwa hiyo Simba Sports mwaka huu wamezamiria kuchukua ubingwa wa ligi kuu na kombe la NBC na kufika fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Kocha wa mwaka huu si kocha ila ni mwalimu. Watu wajitofautisha. Huyu ni mwalimu wa peke yake. Ni mwalimu ambaye anajua kufundisha wachezaji. Wachezaji wa Simba sasa hivi unaoona na walioona mwaka jana mwaka juzi, huwezi kuamini kwamba ndio hawa. Kibu Denis uliyomuona mwaka jana sio huyu. Kagoma uliyomuona kwenye timu nyingine sio huyu. Ukimwangalia Spider, kipa namba 1 Simba Sports Club. Wewe mwenyewe sasa hivi utakuwa unaamua aanze nani? Aanze nani? Aanze Ali Salim national team, aanze Manula au aanze nani? Aanze Musa Kamara Simba Sports Club. Ukimuona mtu kama Kapombe kama Kazelo upi? Kaka Zelo ndani ya Simba. Kuna mtu mwingine tunamfananisha kama Victor Costa Nyumba. Huyo anaitwa Hamza. Ni habari nyingine tena. Alafu hapa juu kuna mtu anaitwa Charles Ahoua. Yeye kazi yake ni kutawanya nini? Kutawanya mipira Simba Sports Club. Mwaka huu tutapanda raha mpaka tutasema basi. Ya.
Kituo kinachofuata Dodoma.
Dodoma. Dodoma mimi naondoka kesho kutwa. Mimi leo ndo nimekuja, mimi naondoka na ndege. Mimi kesho kutwa nawahi mapema. Kwa sababu hii